أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Yabao ni harfu zaida hii. Alaysa Allahu bikafin abdahu. Ngoja nigeuze kwenye pete yangu imekuwa alaysa Allahu, pete na uvaga. Alaysa Allahu bikafin abdahu. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Kwa maana alaysa Allah, hivi hakuwa Mwenyezi Mungu alladhi khalaqa wa abda, ambaye ameumba na ameanzisha, bi'adalil adilin, kwamba ni katika waadilifu wazuri kabisa, hukman, kihukumu, wa qadaa, na kimalipo, wa faslan baina alibadi, na kuwatenganisha na kuwapambanua waja. Wa fil hadithi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idha qara'aha qala bala wa ana ala dhalika min ash-shahidin. Au sio? Imekuja hadithi hiyo. Inapokuja istifham manfi, ukisema bala umekubali, au sio? Ukisema naam umekufuru. Istifham manfi, au sio? Bala alaysa Allah bi ahkamil hakimin, ukisema naam shakataa, lakini nataka useme bala alaysa Allah bi ahkamil hakimin, bala wa ana ala dhalika min ashahidin. Hii tunaongeza ongeza katika swala, japo watu wengi wasikiza wajui. Ukisoma aya hiyo watakukimya. Lakini zamani ukisoma aya hiyo unanyamaza kidogo, utasikia wazee kunyuma, bala wa ana ala dhalika min ashahidin. Lakini vijana sasa hivi hawajui, maskini Mungu. Ikisoma ile sabih isma rabbikal a'la, imamu unatakiwa usiunganishe. Ukishasema sabih isma rabbikal a'la, unanyamaza kidogo, watu wanasema subhanallah. Anasemaje?
Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min
Awalam
qala bala walakin liyatma'inna qalbi.
bala liyatma'inna qalbi. Nimekuuliza tu nipate kuburudika, yani nipate kuburudisha na imani kweli unaweza, lakini nitaka ile kujiaminisha na kujiridhisha tu. Bala liyatma'inna qalbi, ili nipate kujiridhisha tu, lakini najua wewe kiboko. Sasa hapo Yohana inasemaje?
Wa idh qala Ibrahim
Kaifa tuhyi al-mauta. Sasa hapo watu wanasema kwamba Mwenyezi Mungu alimuonyesha Ibrahim wakati Mungu alivyokuwa anafufua watu. Mbali kabisa ni hapo. Ibrahim alayhi salam ndio muasisi wa hija. Soma hiyo aya vizuri. Ibrahim ndio muasisi wa ibada ya hija, au sio? Yeye ndiye alianzisha Baitul nini ile Kaaba, yeye ndio mjenzi wa Kaaba, au sio yeye? Tukifika huko ndio kuona.
Nuh alinyanyua msingi.
Ndio
Katika sura Al-Hajj vile vile
tuhil mauta. Hebu nionyeshe vipi unahuisha watu. Akamwambia wataka kuona jinsi ninavyohuisha watu. Hapo kuhuisha watu kiroho, sio labda watu walikufa hivi. Akamwambia chukua msumari, bonyeza kwenye kidole gumba hapo. Mtu kama umeona kwamba akusudi hivyo. Hapo kuwahuisha watu kiroho, unataka kujua vipi nahuisha watu? Akamwambia jenga akamwambia chukua ndege mkatekate, afa weka katika kila jabali kitu, kila jabali weka juz'an ala kulli jabali. Alafu fasurruhunna yaatika sa'ya, kisha waito atakuja ghafla, atakuja mbio mbio. Rabbika Allahumma laka labbaik. Ibrahim alipiga ukelele huo. Watu kutoka wapi na wapi? Tanzania, Marekani, Ulaya, wote walikuja Maka pale. Ndicho kinachosema hapo baba, tutafika huko.
na ile aya inasema waudhin fi nnas bilhaji yatuka rijala.
Yatika rijalan ala kulli fajjin amiq. So bali watu walikufa, Mungu wewe, tutafika huko uone falsafa Qur'an tukufu. Watu hapo kuhuisha watu kiroho, watu walishakufa hawamjui Mungu. Akamwambia anzisha hiyo, anzisha huo msingi kwanza, alafu nitakuonyesha. Alafu akagawa watu, nenda huko, nenda huko, alafu piga ukelele, asurruhunna yaatika saya. Leo ikisema Allahumma la Allahumma laka Allahumma laka labbaik, inapigwa Saudia takbira ile. Si mwezi wa kesho kutwa tu hapo. Angawa watu wanatoka wapi? Watu wanatoka sehemu mbalimbali. Wanajazana pale ambapo katika msingi ulioanzisha Ibrahim alayhi salam. Yeye ndio kule ndio kuhuisha wafu. Mnakaa jambo mtu anakufa sia Mungu anamfufua mtu, Ibrahim anaangalia hivi. Na ndivyo wanavyosema watu wengi. Ya, Mungu pale kwa anafufua, Ibrahim akawa anaangalia hapa. Kaifa tuhyi maut. Kaanza Mungu kuchomeka sikio na pua, watu wanaamka, Ibrahim akawa anaona. Bibi bwana anataka kujenga jenga hii Qur'ani bwana. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Sawa? Huwa Allahu ahkamul hakimin. Ye Mwenyezi Mungu ahkamul hakimin, ndio hakimu bora ya mahakimu. La yanqusu shay'an wala yazidu shay'an, hapunguzi kitu wala haongezi kitu. Ye ni hakimu. Mungu hakujiita adil. Ipo jina hii sifa hiyo? Katika sifa ya Mwenyezi Mungu jina la adil lipo jina?
Adil kama mna
Hamna. Adila Mungu.
ina hakim basi
Lakini adil hakuna. Ya kujiita mimi mwadilifu hakujiita sifa hiyo. Kwa maana gani? Wewe uko darasani hapo unasoma, lakini pakiadhiniwa chakula ukijui. Sasa mwenzako anapiga hesabu za kwenda kuiba, na Mungu anamtobolea kitu. Ikifika 12:30 tu kishachukua milioni 80. Yuko bana kula. Wewe umekaa hapo unasoma watini wa zaitun, chakula ukijua baada ya magharibi, pakiadhiniwa magharibi juu utakula nini? Ilikuwa ukisoma tu unajua hapo hapo. Unasoma unasomesha, mtu anachimba wewe. Toka puti. Anataka tukijua shehe. Anataka tukijua. Mwaka wa kwanza tuko pamoja, mwaka wa pili. Sisi tuliosoma nao sisi. Ongea mpaka utaona huruma shehe. Group letu tulisoma nao mpaka utaona huruma shehe. Mpaka mwa kuacha kabisa. Sio muonyesha kwamba jamaa huyu anatuma na dunia huyo. Darasa hilo. Sasa hiyo kutuma na dunia yule. Mungu yuko wapi? Yupo. Dawati moja, mwaka mmoja, tumeweza mwaka mmoja. Na jamaa yule ni mzuri hatari, lakini anatuma na abu dunia. Sio madrasa hapo. Mimi hapa leo nitoke na nikasomesha alifu, alif b x la b tezu matu since kenes since. Lakini ndio itabidi wa hivyo. Ikishafika shekhe unakaa chini. Hivyo tulivyo tunafunika hivyo unaanza alifu b abu tausi kutia kufila kunia, si zipo zote hizo. Basi utafanyaje sasa?
Allah.
Kwa hiyo watin wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin. Chukueni tafsiri hiyo. Hiyo ni majazi akili. Dhukira almahall biiradati alhal. Hapo Mungu hauwapii mtini kama mtini. Safiri na akili yako hapo vizuri.
Si alaysa Allahu na vipi?
Alaisa Allahu, hivi haitoshi kwa Mwenyezi Mungu bi ahkamil hakimin, kuwa ni hakimu bora zaidi ya mahakimu wengine?
Haitoshi.
Kwa maana huwa Allahu ahkamul hakimin, yeye Mwenyezi Mungu. Alaisa Allah bi maana huwa Allahu ahkamul hakimin. Hiyo bau ni harfu zaida litaakidi hapo. Alaisa Allahu bi maana huwa Allahu, yeye Mwenyezi Mungu ahkamul hakimin, ni hakimu bora katika mahakimu. Inshallah tulali hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam.